Halo Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, walokole, waamini, wana wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi ndugu yenu niite Tusajigwe Mboma, ni mwinjilisti lakini pia ni mwimbaji. Leo kuna jambo kubwa na zuri nataka tuzungumze nanyi wa Tanzania, ninyi wa Kristo, ninyi walokole, nyinyi wana wa Kristo, nyinyi mnaoamini. Kuna jambo nataka tuzungumze. Kuna mambo tunayoyafanya sisi walokole, sisi wa Kristo, sisi wa Tanzania sio mazuri. Tuna asili ya kudharau watu, tunadharau sana watu, si walokole, si Watanzania wote, si Wakristo wote, si wenye vyeo wa makanisa. Tuna asili ya kudharau watu. Ndugu yangu, usimdharau mtu usiyemjua. Usidharau leo ya mtu, usidharau muonekano wa mtu, usidharau mtu vile alivyo. Acha kabisa, acha kudharau mtu. Kesho ya mtu huwezi kuijua, kesho ya mtu ni fumbo. Unayemdharau leo utahitaji msaada wake kesho. Unayemuona takataka leo, kesho atakusaidia wewe. Unayemnyima lifti ya gari yako leo, kesho atakukuta barabarani unaumwa, uko kwa mguu, atakusaidia. Jifunze kuheshimu watu. Acha kuangalia muonekano wa mtu. Acha kuangalia wembamba na unene wa mtu. Acha kuangalia uzuri wa mtu.